Ni wakati wa Club Raha Leo Show. Oh yeah! Onesha uwezo wako kwa kipaji chako, serebuka, burudika, tajirika na kitita. Milioni 50 kushindaniwa ndani ya Club Raha Leo Show. Burudani makini pia kupitia TBC. Cheza rumba, cheza twist na salsa, mziki wa pop na kuimba taarab.
Kwa mara nyingine tena TBC1 na TBC Taifa inakuletea Club Raha Leo. Asanteni sana, asanteni sana. Awali yote kwanza watazamaji wetu kupitia TBC Taifa na TBC1, wasikilizaji wetu, nawatakia heri ya mwaka mpya 2014 ambao umetuingilia. Tunamshukuru Mungu kutufikisha safi sawia bin salama. Kipindi hiki kinakujia moja kwa moja kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 usiku hadi 6 usiku na marudio yake kwa siku ya Jumapili kuanzia saa 4 usiku hadi 6 kamili usiku kupitia moja kwa moja katika Club San Siro iliyopo barabara ya Shekilango, Sinza. Mimi ni mwenyeji wako Masud Masud au Manji wa muziki. Pamoja nami niko na mtangazaji mwenzangu ambaye yeye ni bingwa wa marashi ya Pwani, Mama.
Na kualika tu tena katika ukumbi huu wa klabu ya San Siro kupitia barabara ya Shekilango kwa siku ya leo. Naitwa Mariam wa Migomba, Mami Originali. Nikisema haya moja kwa moja nataka nizungumze ambalo kwa machache kupitia ndani ya ukumbi huu kwa siku ya leo. Nataka kusema ya kwamba ni hivi, unaniangalia hivi sasa na vile vile unanisikiliza hivi sasa kupitia TBC Taifa na unaangalia hivi sasa kupitia TBC 1, ni ya kwamba patakuwa patoshi. Nikisema maneno haya patakuwa patoshi, ni kinyang'anyiro ambacho watu wanagombania shilingi milioni 50. Si kwamba wanagombania ukasema kuna ugomvi, la hasha. Ni katika ushindani wa kucheza, ni katika ushindani wa kuimba. Nikisema haya kuna pop, kuna twist na vile vile kuna rumba, na bila kusahau kuna muziki wa Kikongo. Na bila kusahau kwa siku ya leo, msikilizaji wa TBC Taifa na mtazamaji wa TBC 1, sitaki nizungumze maneno mengi sana, naomba nirudishe kipaza sauti tena kwake Manju, au kipendo naweza kumuita Masud Masud. Nikisema nataka kurudisha kipaza sauti, unaweza ukasema nampasia, lakini nampasia maneno.
Asante sana, asante sana Miriam wa Migomba. Pamoja na hayo aliyosema Miriam, hali kadhalika katika kipindi hiki ukukutanisha na moja ya vikundi vya muziki ambavyo ni maarufu hapa nchini. Leo kundi alikwa ambalo linatuburudisha katika Club Raha Leo ni kundi ambalo linaongozwa na mwanamuziki wa zamani Deo Mwanambilimbi. Hawa ni Kalunde Band. Tuwapigie makofi tafadhali. Deo Mwanambilimbi ni mwanamuziki wa siku nyingi. Ameanza na vikundi kama Tanka Talimasi Orchestra, baadaye akajiunga na kundi kama La Sambuluma, baadaye akajiunga na Matimila, baadaye akajiunga na Tango Stars, baadaye akawa mwanzilishi wa kundi la African Stars almaarufu kama Twanga Pepeta, kabla hata Alichoki hajajiunga na kundi hilo. Baadaye akawa mmoja wa waanzilishi wa kundi la Mchinga Sound, na sasa hivi anamiliki bendi yake inayoitwa The Kalunde Band. Ndio mgeni wetu leo kwenye Club Raha Leo. Pamoja nasi leo kama ada ya kipindi hiki huwa tunaalika mgeni ambaye ni mashuhuri. Leo mgeni wetu ni mmoja wa wanasoka ambao ni maarufu sana nchini. Si maarufu tu bali ni mashuhuri. Wazungu wanasema ni controversial. Julio Alberto Pereira Tarantini. Jamhuri Kihwelo, tafadhali njoo hapa jukwani. Ndio mgeni wetu kwenye Club Raha Leo. Karibu Jamhuri Kihwelo, hebu mpe microphone. Jamhuri, wewe watu wakubali, nyota yako inawaka. Wachezaji wengi wamepita nchi hii, lakini unaposema Jamhuri Kihwelo watu wanajua ni mtu ambaye anatengeneza habari. Jamhuri, kwanza mimi kabla ya kukuuliza maswali mengi nilitaka watazamaji wetu na wasikilizaji wakusikilize. Wewe unatokana na familia ya wacheza soka tu. Ingekuwa muziki ningesema ile familia kina Jumanne Uvuruge, Halfani Uvuruge, Maneno Uvuruge na Huruka Uvuruge. Wewe una kina Mwanamtu wa Kiwelu, kina Muhesa, kina Muhehe, kina Julio mwenyewe, ina maana nyinyi familia hii mbona wote wacheza mpira, inakuwaje?
Ya, kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kupata nafasi ya kuja hapa katika shughuli muhimu Club Raha Leo Show.
Club Raha Leo.
Na kubwa naloweza kusema kwamba sisi tumekuwa wachezaji mpira kutokana na baba yetu alikuwa mchezaji mpira akiwa jeshini wakati huo wa vita ya pili kuu ya dunia. Kwa hiyo baba yetu alikuwa mchezaji na sisi wote tumeelekea huko. Na baba yetu baada ya kuwa mchezaji, kabla umauti haujamfika, alikuwa katibu wa Tanzania Region, wanaita British Region, ambayo mara nyingi mlezi wake anakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tumefuata nyayo ya mzee wetu, ndio maana tumekuwa wachezaji wote
Jamhuri, hata watoto wako pia ni wacheza mpira, ndivyo au sivyo?
kabisa, na pengine wanaweza kuwa na uraia wa nchi ya Qatar, na Mungu akipenda, kama ataniweka na uhai, naweza kuwashuhudia wakicheza World Cup ya mwaka 2022. Nafikiri maana yake 2022 Qatar wanaandaa World Cup, na watoto wangu sasa hivi wako katika mchakato wa kupewa uraia ili waweze kucheza World Cup hiyo. Wana umri wa miaka 16, mwingine 18, lakini natumai mwenye umri wa miaka 18 ndo 16 ndo ana nafasi kubwa ya kucheza World Cup hiyo.
Unaitwa Jamhuri, ina maana ulizaliwa siku ya Jamhuri,
Ya, mimi nimezaliwa tarehe 9 Disemba mwaka 59. Jina la Jamhuri nilipata kutokana na shule. Nilikuwa nasoma shule ya Mission pale Msimbazi na baadaye nikahamishwa kupelekwa Forodhani. Sasa bahati mbaya wale masista kuniita Jamhuri. Jamhuri ni sio jina langu. Mimi naitwa Chambamtwa kwa jina la kikwetu Kihehe. Kwa hiyo kuniita Chambamtwa walikuwa hawawezi. Kaka yangu ndo akaniita jina la Jamhuri. Na mimi nimezaliwa tarehe 9 Disemba mwaka 59. Lakini umri nao ulishuka kwa sababu zamani ili upate nafasi ya kucheza timu za vijana lazima uwe na umri kidogo wa bagumashi bagumashi. Kwa hiyo nishiriki, mnakumbuka magumashi manake ujanja ujanja.
ukashushwa umri ili ushiriki Magumashi.
Kwa hiyo
Asante sana Jamhuri Kihwelo, takurejesha baada ya muda ambapo tutaongea mawili matatu ambayo wasikilizaji wetu wanataka kuyajua kupitia wewe. Nashukuru sana kwa mgeni wetu kwenye Club Raha Leo.
nashukuru sana. Show.
Hali kadhalika mtazamaji na msikilizaji, kuhukumu yanayotokea leo kupitia mziki wa taarab, tunaye meza ya majaji wanne pale ambaye Miriam Migomba atawatanabahisha ni nani na nani wanaounda jopo hilo.
Nikianzia kushoto kwangu ninaye George Mbata, ni judge, na bila kusahau jaji kiongozi ama chief judge anaitwa Rasino Nganyagwa kwa siku ya leo. Naomba niseme kitu, nimefanya makosa sana, wanasema lady is first. Nisamee Miss Edna, nisamee sana mwanamke mwenzangu, naomba nisamee sana. Natamani nipige magoti lakini naogopa hapa msikilizaji na vile vile mtazamaji akasema Mariam nini tena? Nasema ni kweli. Na bila kusahau tunaye Mark Manj kwa siku ya leo katika upande wa majaji, na vile vile tunao washiriki 40 ambao wanagombania ama katika kinyang'anyiro, na bila kusahau kwamba wanatamba, na vile vile licha ya kutamba ni kwamba wanajikusanya, bila kujikusanya kupitia mambo ya salsa, pop, vile vile twist, na bila kusahau katika muziki wa Kongo. Sitaki nizungumze sana kwa sababu mimi ni mtangazaji na ni mtangazaji, naomba nimwachie kipaza sauti. Nikisema nimwachie kipaza sauti anacho yeye mwenyewe, lakini yote ni raha kupitia mambo haya. Na leo tuna nini kupitia mambo ya taarab? Mariam, patakuwa patoshi.
Tutarejea, nitakuelezea leo kwa nini ni taarab na nini tutarajie. Lakini moja kwa moja tujiunge na wana Kalunde Band ambao wanaanza na kibao chao Uchona, moja ya vibao vilivyopata umaarufu mkubwa sana. Yote hayo yanakujia kupitia Club Raha Leo. Kalunde Band.
Uchona, uchona watu na kuipe wali walilipe mbundi lope hiyo nongale tingote kulukua. Penzi wangu chona uliniahidi toka lulongo bibie tutaoana uchona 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 watu na kuipe wali walilipe mbundi lope iyo nongale tingote kulukua. Uchona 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 watu na kuipe wali walilipe mbundi lope Iyolonga letilote bulukua.
Ae, ae. Ala sigida.
Uchona, uchona, uchona watu lokuipe wali, wali nipe mundilope. Iyolonga letilote kulukua. Thank you.
Asanteni sana, asante sana, asante sana mabibi na mabwana watazamaji wa TBC1 na wasikilizaji wetu. Kundi ambalo leo ndio linatoa burudani katika Club Raha Leo ni Kalunde Band, kundi kongwe ambalo limeanzishwa mwaka 2007 lakini lina wanamuziki wote ambao ni mahiri. Kumbuka na mgeni wetu mwalikwa leo ni Jamhuri Kihwelo, kocha na mchezaji wa Simba na Pilsner na timu ya taifa, ambaye leo ndio mgeni mwalikwa. Mabibi na mabwana, kabla ya kuwakaribisha kinyang'anyiro hicho ambacho leo kiko katika uimbaji wa taarab, napenda kuwatambulisha wanamuziki waliokuwa wanatupa burudani ya leo ambao wako jukwaani wote kwa pamoja. Tukianza na wapiga solo. Kalunde Band inaundwa kwanza na kiongozi wa bendi kama nilivyosema hapo awali, Deo Mwana Mbilimbi.
Penzi wangu chona uliniahidi, ukitoka Lulongo bibie tutaoana.
Long time yo, watazamaji na wasikilizaji, huyu bwana Jamhuri Kihwelo utakumbuka enzi za kina Makumbi Juma, kina Deo Njohole, kina Edwin Juma Lulamila, huyu bwana alikuwa mcheza mpira. Historia yake huyu naweza kulinganisha na Julio Iglesias, mchezaji wa timu ya Real Madrid, alikuwa goalkeeper ambaye alipata ajali ya gari akaamua kuingia kwenye muziki. Huyu bwana alikuwa mcheza mpira maarufu enzi za wachezaji hao naosema. Baba yake akiwa ni mtu mkubwa sana akimiliki au akiwa kiongozi wa vilabu mbalimbali vya mpira. Yeye mwenyewe alikuwa anaitwa OCD, jina la Deo Njohole, lakini akaamua kuvua daruga akaingia kwenye muziki. Leo ni kiongozi wa Kalunde Band. Tuunganishe mikono kwa Deo Mwana Mbilimbi.
Asante sana.
Safi sana.
Waimbaji wengine wanaounda kundi la Kalunde Band ni kina mama. Kundi hili limewapa hadhi sana kina mama, na meneja wa bendi hii ya Kalunde ni mwanamke anaitwa Deborah Nyangi, ambaye naye ni mwimbaji wa kundi hili.
Pole.
Kebo hiyo.
Pole pole.
Sitabiki, siadhiriki, wastaraha umbuki, wambili havai moja, hebu punguzeni chuki, Mungu wetu ni mmoja.
Haya.
Asante sana.
Malkia wa BSS kama mnakumbuka, akiitwa Jennifer Lopez, aliingia BSS akiimba nyimbo za taarab, naye ni mwimbaji wa kundi hili. Mwapani ya haya, tafadhali hebu ndo tutupe maneno. Na leo tumewaita, wewe utashuhudia taarab ikiimbwa hapa. Jennifer Lopez, hebu tuimbie taarab.
Nayo kizambe motindo ya pasi banyokolio.
Mbili ya Belo huyo na K Nairobi. Hali kadhalika mwimbaji mwingine anayeunda kundi la Kalunde Band ni Sheila John. Kina mama watupu hao unaweza ukaangalia. Sheila John naye mwimbaji wa kundi la The Kalunde Band.
Don't think I can feel I can so be wrong. You've been sweetest part of my life so long.
Yeye mara nyingi huimba nyimbo za kizungu. Mwimbaji mwingine wa kundi la Kalunde Band ni Bijou Hamad. Bijou tafadhali. Jina la Kifaransa hilo. Bijou naye ni mwimbaji anayeunda Kalunde Band. Bijou tafadhali.
Yeah, my name is Bijou Amadi Extra Vigno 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 Doppio concentrato di pomodoro sis pomodoro. Jana na leo.
Amini, aminia babake, aminia babake, aminia babake.
Yeah.
Mwimbaji mwingine ambaye wa mwisho katika safu ya waimbaji ni mume wake Mwapani Yahaya, malkia wa BSS, ambaye naye ni mwimbaji Remy Dius.
Jina ndefu sana.
Like husband, like wife.
Safi sana.
Thank you.
Hali kadhalika tunaye mmoja wa waimbaji mwingine ambaye pia anapiga kinanda, Mwana Chu, tafadhali nakuomba.
Mwakichui, Mwakichui mwana Tanga.
Tabia ya kuchelewa nyumbani na majibu yako si mazuri.
Mazuri.
Yes.
Tutarejea baadaye nikwambie huyo Mwakichui ni nani kwa wale wapenzi wa muziki wa dansi Tanzania. Hali kadhalika sasa tugeukie upande wa nyuzi benyuzi, yale magitaa yanayotupa starehe ya muziki jioni ya leo. Soloist wao ni Boni Kamprobo.
Boni Kamprobo ndo guitarist wao wa solo, amevaa unamuona sunrays hapo usiku, lakini yeye anaangalia kupitia miwani hiyo. Hebu tupe kidogo vibe.
Piga news.
Tupe news, tupe news. Tupe news.
Safi sana.
Haya. Huyo ni Boni Kamprobo. Nimeambiwa Kalunde Band siku zote watumie gita la kati, wanatumia magita mawili tu. Mpiga gitaa lao zito ni Othman Majuto. Othman Majuto. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu, huyu ni mtoto wa King Majuto, yule mwigizaji maarufu wa filamu nchini Tanzania. Huyu ni mwanaye, yeye kaingia kwenye masuala ya muziki.
Safi sana.
Tumpigie makofi King Majuto, mwanaye huyo. Halafu sasa tunakuja kwa roho ya bendi yenyewe. Deo mwenyewe anamuita roho ya bendi huyu. Mpiga keyboard. Huyu ni Shehe Mwakichui. Hebu nipe kwanza kidogo keyboard.
Hapo sasa.
Nipe utangulizi, nipe utangulizi wa siwezi sema sababu. Nipe utangulizi huo. Inatosha, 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 inatosha. Huyu Mwakichui kwao ni Tanga, mabibi na mabwana, wasikilizaji wetu na watazamaji, baba yake na mama yake ni waimbaji wa taarab. Kama mnamkumbuka Marika Mwakichui, ni familia hiyo hiyo, ni baba yake mdogo.
Inapendeza.
Marika Mwakichui alikuwa mwimbaji kiongozi wa kundi la Tanga International. Kama mnakumbuka wimbo Viki kwa heri mama, Viki Masomoni, mtunzi ni Marika Mwakichui ambaye ni baba yake mdogo.
Yeah.
Betri, zile betri, ngoma zinapigwa na Fadhili. Fadhili yuko wapi? Hebu nipe zile ngoma. Eya. Woo!
Huo ndio mziki wenyewe sasa. Hapo sasa.
Safu hii ya Kalunde inakamilika na mpiga kongas Rajabu Nyunyusa.
Twende kazi.
Halafu mabibi na mabwana, Rajabu Nyunyusa, umeona anapiga kongas, ni mjukuu wa Morris Nyunyusa, mpiga ngoma 12, ambaye ni kiashirio cha wimbo wa Sigtune ya News Radio Tanzania Dar es Salaam mpaka leo. Hebu nipigie kidogo Mrs. Kamarta. Hebu nipigie ngoma za bubu yako. Hiyo ni taarifa ya habari toka wakati ule. Hao wote wanaounda Kalunde Band. Halafu wanacheza show wao ambao leo wameitwa. Hawa wacheza show wanacheza show katika vikundi mbalimbali, wacheza show wa kukodishwa, lakini leo wamekuja maalum kwa ajili ya Club Raha Leo.
Show.
Mabibi na mabwana, nawatambulisha kwenu Melissa Loa. Melissa Loa, hebu tuonyeshe kidogo maneno. Hebu mpeni backup, mpeni snare, drama, mpe snare.
Oh.
Fundo mona yaka mane a e a e brr. Kanda mone a a
Asante, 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 asante.
Tegone a.
Asante, usimalize maneno. Mwepili na wa mwisho stage show wao anaitwa Mariam Lelapen. Jina la Kifaransa, Mariam Lelapen. Haya, hebu mpeni naye kidogo.
Oh.
Hivyo hivyo.
Mama mama e mama a mama a mama e mama a mama e mama a a a a. Ale shika kiuno.
Yote haya yasingewezekana bila kuwakumbuka mafundi wao mitambo. Jafari Idi, mmoja mafundi mitambo wanaounda kundi hilo la Kalunde Band. Jafari Idi, nakuomba wapungie mkono watazamaji na wasikilizaji wanakusikiliza. Ben Mutombo ambaye pia ni dancer. Ben Mutombo naye ni mmoja wa mainjinia wa Kalunde Band. Ben Mutombo sijamuona hapo. Yeye ni engineer, hali kadhalika ni dancer.
Safi sana.
Kabla hajapongea mikono, hebu mpeni kidogo tuone ana dance nini. Asante sana, asante sana Ben Mutombo. Hiyo ndio safu inayoundwa na wana Kalunde Band kupitia hapa moja kwa moja katika ukumbi wa San Siro Club, barabara ya Shekilango, Sinza. Mtazamaji na msikilizaji, kumbuka kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 usiku na kurudiwa siku ya Jumapili kuanzia saa 4 usiku hadi 6 kamili.
Moja kwa moja kupitia klabu ya San Siro katika Club Raha Leo. Tulichokuwa tunakisubiri sasa kimefika. Mariam, tuetee lile kinyang'anyiro mtanange wa nani bingwa kuimba taarab leo.
Moja kwa moja hivi sasa ningependa kumuita ambaye anayeshiriki namba 1 kupitia, tumegawa mafungu matatu, naweza nikazungumza namna hiyo A, B na C. Lakini katika kundi la A ambaye mshiriki namba 1 kupitia mambo haya ya muziki wa mwambao, mimi naweza kuita namna hiyo kwa sababu naendesha muziki wa mwambao, lakini vile vile ningependa kusema kwamba wanashindania katika upande wa taarabu. Tumeanzia mwanzo, ya pili, ya tatu, leo kutoka katika upande wa taarabu kwa siku ya leo. Na hivi sasa basi moja kwa moja ningependa kuchukua fursa hii ya kuweza kumuita ambaye namba 1. Nikisema namba 1 namaanisha kwamba katika upande wa taarabu aliweza kupangwa. Ningependa kumuita mshiriki namba 18 anaitwa Wema Hassan kuja kutuonesha manjonjo ama anakuja kuonesha katika upande wa uimbaji kwa siku ya leo. Kama ambavyo tulivyoweza kuanza mwanzo mpaka leo tuko katika upande wa taarabu, lakini tuko katika nafasi katika upande wa uimbaji kwa siku ya leo.
Watazamaji, leo naweza kusema ni siku ambayo ni mtihani mkubwa kwa waimbaji, watazamaji, hali kadhalika majaji. Muziki huu una asili ya bara Arabu. Umeingia katika visiwa vya Zanzibar katika karne ya 18 wakati wa utawala wa Sultani Barghash Said wa Oman. Yeye alimtuma mwanamuziki Muhammad Ibrahim kwenda Misri kusomea muziki huu. Hatimaye akarejea Zanzibar katikati ya karne hiyo, na kundi la mwanzo kuanzishwa Zanzibar lilikuwa linaitwa Nadi Ikhwanu Safa. Vingine vikundi vyote vilivyokuja vilikuja baada ya hapo, lakini asili ya muziki huu ni watu kama kina Muhammad Abdul Wahab, Umm Kulthum, Farid Al-Atrash, kina Fairuz na wengine wengi. Na Zanzibar waanzilishi wa muziki huu, waimbaji wa mwanzo hatuwezi kuwasahau, Mungu wa rehemu, kina marehemu Bakari Abedi, Mohamed Chapalalala, kina Mohamed Elias ambao mpaka leo wako hai, na kina Saif Saleh Salim ambao ndio waliuenzi muziki huu. Hivyo mnaweza kuona uzito wa jukumu ambalo linawakabili majaji na waimbaji leo kupita katika nyayo zile. Hivyo najua mnatuangalia, tuangalie vipaji. Kazi kwenu majaji.
Hii dunia tunapita, hakuacha mwanangu, wema wako utaukuta, malipo yako kwa Mungu. Kuishi na walimwengu yahitaji uvumilivu, kuishi na walimwengu yahitaji uvumilivu.
Asante sana. Anaitwa Wema Hassan. Naomba niseme kitu kimoja, sijui, lakini mimi nataka kusema kwamba Wema, vazi lako nimelipenda. Nisizungumze maneno mengi sana, naomba niwaachie majaji wetu wanne. Tumewaita na tukawepo hapa kwa sababu yao. Judge kiongozi.
Sawa. Nafikiri umeelewa mara ya pili nini ulipaswa kufanya. Na umeimba na ndicho kilichokuwa tunataka. Sasa huu wimbo una dakika 3. Kwa hiyo ni juu yako kwa mujibu wa maelekezo kuzipanga dakika 3 zako utatumiaje. Hatukubani hata kama unaimba shairi moja mara 4, lakini ujue unatakiwa uonyeshe uhalisia, mvuto, tumbuizo na connection na hadhira. Maoni yangu ni hayo tu.
Asante sana. Ni judge kiongozi, ukipenda unaweza ukamuita chief judge. Moja kwa moja mwanamke mwenzangu wanasema ya kwamba Miss Edna, nakupa nafasi hivi sasa.
Asante. Kwa kweli umefanya vizuri pamoja na ile hofu ya mwanzo, lakini baadaye ukaja ukaimba vizuri sana Sauti unayo, uimbaji unajua, endelea kufanya mazoezi ili uwe mwimbaji bora zaidi.
Asante sana. Ni Miss Edna huyo katika ushauri wake kwa siku ya leo. Nazungumzia judge. Moja kwa moja ningependa kuweza hivi sasa kumkaribisha George Mbata, judge.
Ya, asante sana Wema Hassan. Usijali sana, ingawaje mara ya kwanza ulitetereka, labda kwa sababu ulikuwa huelewi nini cha kufanya, lakini tuanzie hii sehemu ya pili. Ingawaje kumekuwa na mapungufu kidogo, lakini yametokana na ile panic, kwa sababu ulijua kwamba sasa hapa nishapotea. Lakini umefanya vizuri, mavazi yako mazuri, umeimba katika key ambayo imesikia kwenye ule mziki, umefuata mwendo ama mdundo sawa sawa. Kwa hiyo tuyache haya yaliyotokea mara ya kwanza, funga viatu vizuri, siku nyingine ufanye vizuri zaidi. Jitahidi sana, umefanya vizuri.
Asante sana Judge John Mbata. Moja kwa moja hivi sasa ningependa kuweza kusikia maneno yake. Anaitwa Judge Mark Manji kwa siku ya leo.
Wema, kwa kipindi kirefu umetumia muda mwingi ukicheza zaidi ya kuimba. Hili ni shindano la kuimba. Hamishia mawazo yako kwenye kuimba zaidi. Tuliwawekea beat na melody ili muweze kuingia, ili majaji waweze kujaji kuona wakati gani unaingia sehemu gani kwenye melody na si vinginevyo. La pili, ulipoingia mara ya kwanza ulikuwa unapishana na beat yenyewe, lakini baadaye ukajirekebisha. Mambo mengine, mavazi mazuri, steps nzuri, lakini ni hivyo tu. Jitahidi sana ufanye mazoezi kwa vipindi, kwa mashindano yajayo.
Msikilizaji wa TBC Taifa na mtazamaji wa TBC1, moja kwa moja tuko katika ukumbi huu wa San Siro kupitia barabara ya Shekilango ndani ya kipindi safi sana. Moja kwa moja hivi sasa nataka nikwambie kitu kimoja, ya kwamba leo tuko katika uimbaji wa taarabu, na hivi sasa Tuma Sebaya, naomba uje ujumuike nasi na vile vile uje kusababisha kile ambacho ulichoweza kutuandalia katika uimbaji kwa siku ya leo ndani ya ukumbi huu wa San Siro.
Hii dunia tunapita na kuwaza mwanangu, wema wako utaukuta, malipo yako kwa Mungu. Kuishi na walimwengu
Naomba moja kwa moja nipeleke maneno yangu mazuri kupitia kwake. Wanasema ladies first, Miss Edna.
Asante. Binti, umeimba vizuri, una sauti nzuri sana, lakini kuna tatizo moja, sijui wakati wa kuimba ulikuwa unaruka sana, sauti ikawa inacheza cheza, wakati mwingine haisikiki vizuri, na maiki ilikuwa mbali kidogo, ikawa kuna maneno mengine yakawa hatuyapati vizuri. Jitahidi kuzoea kushika maiki vizuri ili tupate ile ladha ambayo inatoka kwako moja kwa moja.
Haya, asante.
Asante sana Miss Edna. Moja kwa moja naomba niweze kuzungumza ama aweze kuzungumza siku ya leo Mark Manji, kwa heshima taadhima, Judge Mark Manji.
Tuhuma ya pamoja na tuhuma zote, umekaa vizuri, sauti imetoka vizuri, lakini kuna kitu ambacho unapoimba usikilizi beat, usikilizi melody inavyokwenda. Umeanza kwa kupishana, ukawa unapishana na melody ile. Jitahidi sana unapoimba uwe unasikiza melody hiyo inavyokwenda ili uweze kwenda nayo vizuri. Hata hivyo uimbaji wako mzuri, sauti yako nzuri. Asante.
Asante sana Judge Mark Manji kwa siku ya leo. Moja kwa moja hivi sasa George Mbata ni judge vile vile aweze kutoa maoni yake na ushauri wake kwa siku ya leo.
Asante sana Tuhuma. Umecheza vizuri, lakini ukumbuke kwamba hili ni shindano la kuimba. Kwa hiyo kuimba kuchukua nafasi kubwa zaidi kuliko kucheza. Na wakati unaanza kidogo ulipayuka, ulimba kama flat kidogo. Nadhani labda ulianza kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo kabla hujaanza kuimba, usikilize vizuri instrumental, usikilize ile key na wewe uanzie kwenye key ile ile. Na jitahidi kutumia pumzi yako. Kabla hujaanza kuimba, vuta pumzi ya kutosha, then endelea, kwa sababu kuna sentensi nyingine ni ndefu, usije ukaishiwa pumzi katikati, ukanyamaza ukavuta pumzi then ukaendelea. Lakini vinginevyo umefanya vizuri.
Nashukuru.
Huo ni ushauri kutoka kwake judge, si mwingine George Mbata. Moja kwa moja hivi sasa Chief Judge ama judge kiongozi Rasi Innocent Nganyagwa.
Kuna vitu viwili katika tumbuizo lako. Una uwezo mkubwa sana wa kuweka mashairi kichwani. Umeimba mashairi ya Isha na ya mama yake, jambo ambalo ni zuri. Lakini ukitaka kuwa mwimbaji mzuri usiwe mchezaji. Yaani wewe ulipokuwa hapo ni sawa sawa na wewe kuna mtu mwingine anaimba, wewe ndio unacheza. Tofauti yake. Na ndio maana ulikuwa unapoteza tempo, unatoka nje ya mapigo, unahema, unakuwa na wasiwasi. Nafikiri unafahamu uwezo wa Isha. Jitahidi kufikiria unapoimba kwamba unashindana na Isha, ndio utaweza kufanya vizuri zaidi.
Tunaendelea, kumbuka tu milioni 50 zinashindaniwa. Si taarab pekee. Hapo awali nilisema kwamba leo majaji wangu siwaonei wivu kwa sababu wana mtihani mzito kuhukumu taarab. Wewe mtazamaji na msikilizaji, kadri mambo yanavyoenda nadhani umeanza kuona ugumu wa kuhukumu taarab. Lakini ndio maana tukaleta jopo la majaji ambalo wote ni wana muziki na wana taaluma ya muziki. Tunaendelea. Ni Club Raha Leo.
Oliwe hii dunia tunapita na kuasa mwanangu, wema wako utaukuta, malipo yapo kwa Mungu. Ukiwaona kama wema, lakini wabaya kwangu, furaha yao si ya wema, moyoni wana machungu, inawauma Midomoni wamenigeuza mswaki, wamenitoka moyoni na machoni yasomeki, wataisoma kimoyoni wasara uvungi, wataisoma kimoyoni wasara uvungi. Kutwa nipo midomoni, wamenigeuza mswaki, wamenitoka moyoni na machoni yasomeki, wataisoma kimoyoni wasara uvungi, taisoma kimoyoni wasara uvungi. Kutwa nipo midomoni, wamenigeuza mswaki, wamenitoka moyoni na machoni yasomeki. Kibelenge usije mchana, naogopa ukimwi, na wasasichana wenzangu njia za ovyo msende. Wanaume wameweka mitego tamu kwa pelemende.
Asante sana. Asante sana. Asante sana, anaitwa Zulfa Omari, ni mshiriki namba 21 kwa siku ya leo. Moja kwa moja naomba nianze na Judge Mark Manji.
Umeimba vizuri, sauti zako imetoka vizuri sana, unaimba kwa nguvu vizuri, unacheza vizuri.
Asante.
Kimoja tu nichoona expression, tafsiri ya maneno yako yaweke vile vile kwenye vitendo kwa sehemu kubwa ya wimbo, kwa sababu ili watu waelewe unapoimba na tafsiri na kulingana na mwimbaji mwenyewe. Hata hivyo umeimba, una sauti nzuri sana.
Asante sana.
Asante sana Judge Mark Manji kwa ushauri wako. Moja kwa moja hivi sasa ningependa kumkaribisha Chief Judge katika ushauri wake kwa heshima na taadhima.
Zulfa,
Rebecca.
umetendea haki wimbo,
Asante.
umetendea haki jina lako.
Asante.
Taarabu ni mziki wa mwambao, kwa nilivyoona tu jina la Zulfa Omari nikajua zile nahma za taarab zitasadifu ndani ya wimbo. Kwa leo wewe nikupe signal moja ambao wanaitoa mara chache. Nikisimama manake umefanya vizuri inavyotakiwa.
Asante sana.
Asante sana Chief Judge. Mimi sitaki nizungumze sana kwa sababu ni presenter, ama naweza nikasema ni mwongozaji, ama naweza nikasema ni mtangazaji. Japokuwa niko katika mambo hayo, wanasema funika kombe mwana haramu apite. Nami naomba nifunike kombe. Wakati huo naomba niweze kumkaribisha George Mbata. Judge, karibu sana kwa siku ya leo ndani ya ukumbi huu wa San Siro. Hey, hey.
Asante Zulfa,
Rebecca.
umejitahidi vizuri, muonekano wako ni wa kitaarabu hasa,
Asante sana.
na umejitahidi kulitawala jukwaa vizuri, isipokuwa tu ulikuwa unajua wimbo una ujumbe. Sasa ule ujumbe uchukule kama ni wa kwako wewe, Unautoa kwa hadhira. Sasa jaribu kuiangalia hadhira, uivutie hadhira. Naona ulikuwa umeshika mic, ulikuwa unapenda kuangalia kulia kwako zaidi. Kwa hiyo hilo ulirekebisha vizuri. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Ni Judge George Mbata, lakini hivi sasa ningependa kumaliza kupitia mwanamke mwenzangu Miss Edna. Ili jina kubwa sana, jina la dada yangu, jina la bosi wangu, lakini naomba nikupe fursa hivi sasa katika upande wa ushauri wako kwa siku ya leo, kwa heshima na taadhima.
Asante. Ya kwanza nampongeza kwa kuimba vizuri na kuweza kutumia muda aliopewa mpaka mwishoni akaweza kuongeza vionjo ambavyo hatukutarajia kama vingeweza kuvitoa.
Asante sana.
Kwa kweli wewe ni mwimbaji mzuri, lakini kwa sababu ni mashindano inabidi uendeleze, kwa sababu kila mmoja naye anafanya juhudi aweze kushika nafasi ya kwanza.
Asante sana. Asante sana.
Basi endelea na mazoezi yako.
Asante sana.
Asante sana kupitia ushauri wa kwao majaji wote kwa siku ya leo. Mimi kama mimi nataka kusema kwamba yuko vizuri katika upande wa mavazi, lakini yuko vizuri katika utengenezaji wa nywele kwa sababu amekaa kitaarabu zaidi. Nikisema haya kwa sababu ni mwendeshaji wa programu hii hapa ya taarabu. Wakati huo msikilizaji wa TBC Taifa na mtazamaji wa TBC 1, moja kwa moja mambo haya unapata kupitia ndani ya ukumbi wa San Siro kwa siku ya leo kupitia barabara ya Shekilango maeneo ya Sinza. Nasema Club Raha Leo
Tutakuwa na mapumziko mafupi. Yote hayo yanakujia kila siku ya Jumamosi saa 4 kamili usiku na marudio kuwa siku ya Jumapili saa 4 kamili muda huo huo kupitia moja kwa moja katika ukumbi wa Club San Siro uliopo barabara ya Shekilango Sinza, katika Club Raha Leo Kalunde
Band.
Milioni 50 kushindaniwa ndani ya Club Raha Leo Show.
Cheza rumba, cheza twist na salsa, mziki wa pop na kuimba taarab.
Naomba msamaha, naomba msamaha. Toto mwenye nuru ya bala mwezi, toto mwenye nuru ya bala mwezi, tafadhali nisaidie, oh mama, tafadhali nisaidie, oh mama. Jana usiku nilipolala niliota ndoto, naibusu midomo yako mara 20, naibusu midomo yako mara 30, tafadhali nisaidie, oh mama, tafadhali nisaidie, oh mama.
Mwaki Chui mwana Tanga, Mama Tony, Mama Richi, Hilda Malugala, TBC1, Kalunde Band, miaka 800, Lela Fe,
Ina yo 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 yo. Ina mama. Ina yo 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 yo. Ina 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 yo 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 yo. Ina mama.
Hao ni Kalunde Band wanatoweka na kibao chao Hilda.
Moja kwa moja tunarudi ndani ya kile kinyang'anyiro chetu cha kugombania shilingi milioni 50. Amani Athumani, mshiriki namba 22. Amani Athumani, mshiriki namba 22. Tafadhali.
Nasema sitaki kulala kwetu mimi. Ai, nasema sitaki kulala kwetu mwenzenu.
Ai, nasema sitaki kulala kwetu mimi. Ukinipa muogo na menya na kula mie. Ukinipa viazi na menya na kula mie. Au ukinipa muogo na menya na kula mie. Ukinipa viazi na menya na kula mie. Ah, nasema sitaki kulala kwetu mwenzenu. Nasema sitaki kulala kwetu, nasema ukinipa muogo na menya na kula mie. Ah. Yeah. Ai, mwenzenu najiamini nasema. Ai, mwenzenu najiamini nasema. Ai, nikipita barabarani mwenzenu. Ai, nikipita barabarani nasema. Ah. Ah. Hawana la kusema, hawana. Hawana la kusema, hawana. Hawana la kusema, hawana. Hawana la kusema, hawana. Yeah. Ali ninasema nacheza hivi, nacheza hivi, ninasema nacheza hivi, TBC nacheza hivi, mimi mwenzenu nacheza hivi, TBC nacheza hivi, Klabu Show piga kelele. Ah, ninasema nacheza hivi, mwenzenu nacheza hivi, haina sikiala nacheza hivi, ah, mwenzenu nacheza hivi, ah. Kwetu shizi ya moshi wenyewe nyota inawaka, na tunazidi kuishi, hamtapata mnolitaka. Kwetu sisi ya moshi wenye nyota inawaka, na tunazidi kuishi, hamtapata mlolitaka. Nikikutagati na menya na kula mie, nikipata muogo na menya na kula mie, nikipata muyazi na menya na kula mie. Ah, ikibidi nacheza hivi, mimi mwenzenu nacheza hivi.
Asante sana. Moja kwa moja kwako Chief Judge.
Umejitahidi japokuwa ulipoanza katikati ulipotea. Cha kwanza. Cha pili, mashairi yako kichwani, lakini unatakiwa ujifunze namna ya kudhibiti kipaza sauti wakati unaimba. Cha tatu, unatakiwa uwe na mbinu za ziada za kuziba wimbo. Kwingine kote mimi niliona iko safi, nilikuwa nasubiri kusikia ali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 , piga bastola.
Asante sana, tajitahidi.
Asante sana. Ni maneno kutoka kwake Judge kiongozi, na moja kwa moja hivi sasa Miss Edna kwa heshima na taadhima.
Asante. Amani, umeimba vizuri, unapenda kuimba, lakini unapenda sana kucheza. Kwa hiyo naomba ufanye mazoezi zaidi katika uimbaji, kwa sababu unajua kuimba lakini sauti yako bado ni nyepesi. Fanya sauti yako iwe nzito, iwe na mikito, kwamba iwe inaendana pamoja na hii biti na unapoimba.
Asante,
Asante sana. Ni Miss Edna judge kwa siku ya leo kupitia meza kuu ya majaji wetu. Moja kwa moja hivi sasa Mark Manch na kupa fursa ya kuweza kutudadavulia kupitia kwako.
Amani, kwa ujumla umeimba vizuri. Umeimba vizuri. Wimbo wako umeendana na steps vizuri na mashairi kwa kiasi kikubwa umeimba sawa sawa. Nakupongeza sana.
asante.
Asante sana. Ni maneno kutoka kwa Mark Manch, nazungumzia ni judge, lakini moja kwa moja hivi sasa natoa nafasi kwake George Mbata Huyu ni jaji vile vile katika jopo letu la majaji takriban wanne.
Asante Aman Athman.
Asante.
Umefanya vizuri katika vipengele karibu vyote. Umefuata vizuri biti ya wimbo, isipokuwa toni yako kidogo ungepunguza treble, ungeweka kama bass kidogo. Na umejitahidi kuishirikisha hadhira, ulikuwa una mawasiliano nao, kwa hiyo fanya mazoezi zaidi.
Asante.
Asante sana. Hayo ni maneno kutoka kwa majaji wetu takriban wanne, lakini moja kwa moja kama mwenyewe Mzee Yusuf nisiwe judge, lakini moja kwa moja hivi sasa bila kupoteza muda wala wakati, Musa Msuba ni mshiriki namba 23 ndani ya ukumbi huu wa San Siro kwa siku ya leo. Mshiriki namba 23 Musa Msuba, kwa heshima na taadhima tafadhali.
Takoma wenye laana yenu yaloachosheni, na tunazidi kung'ala, tunalala nyekesheni. Takoma wenye laana yenu yakesheni, na tunazidi kung'ala, tunalala nyekesheni. Nasema sitaki kulala kwetu mimi, talala na wewe. Nasema sitaki kulala kwetu mimi, talala na wewe. Kama sumu korogeni, lakini hatuachani mimi na yeye. Kama sumu korogeni, korogeni, lakini hatuachani mimi na yeye. Nasema sitaki kulala kwetu mimi. Ai, Jumanne Ulaya, upapasie kinanda hicho. Anasema sitaki kulala kwetu mimi. Oh, nasema sitaki kulala kwetu mimi. Ama ukinipa viogo na menya nakula mie. Ukinipa viazi na menya nakula mie. Ukinipa ndizi na menya nakula mie. Ukinipa muogo na menya nakula mie. Ena toto show rangi ya jogoo.
Asante sana. Anaitwa Musa Msuba. Moja kwa moja majaji ndio ambao mtakaweza kuamua kwa siku ya leo kupitia usiku huu ndani ya ukumbi huu wa San Siro. Mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, kikubwa zaidi wanasema sikio lako macho yako. Na moja kwa moja hivi sasa naomba nianze na Judge George Mbata.
Asante sana. Musa Msuba,
Now,
jitahidi sana kuchangamka.
naumwa.
Umeimba umepoa poa kidogo, jitahidi kuchangamka. Pole sana kama unaumwa. Na pia ujitahidi kuongeza ubunifu wa ziada.
Nadhani ungekuwa huumwi huenda ungeyafanya hayo. Kwa hiyo pole sana. Utakapokuwa mzima ufanye mazoezi ya hayo ambayo nimekwambia. Asante.
Asante sana. Anaitwa Judge George Mbata. Moja kwa moja Miss Edna kwa heshima na taadhima.
Musa, umeimba vizuri,
Asante.
lakini uimbaji wako ulikuwa hauna uchangamfu. Na vile vile kuna sehemu ambazo ulizichagua zilikuwa zinakufanya kidogo usionyeshe uhodari wako katika uimbaji, vile vipande ulivyovichagua kuimba.
Asante sana. Ni Miss Edna kwa siku leo, na moja kwa moja naomba niweze kukabidhi maneno haya ama mazungumzo haya kwake Judge Mark Manji kwa heshima na taadhima.
Musa,
Naam.
sauti uliyoimba ilikuwa nzuri sana.
Asante.
Umeweza kuimba vizuri. Kasoro ninahisi ulikuwa una wasiwasi au unaumwa kwa jinsi ambavyo kwenye jukwaa umekaa. Hukukaa kama vile ulikuwa unafurahia kuimba huo wimbo. Sauti nzuri, lakini hukufurahia kuimba huo wimbo. Nina imani mashindano ya mbele labda utabadilika kidogo.
Tumuombe Mungu.
Asante.
Asante sana Judge Mark Manji kwa siku ya leo. Hivi sasa naomba niweze kumkaribisha Chief Judge, Judge kiongozi anaitwa Ras Innocent Nganyagwa.
Ndugu yangu, kuna vitu kadhaa. Huu mdundo, huu mkongosio, huu mrindimo uko kwenye taarabu ya kisasa. Wewe ulikuwa unaimba kama unaimba wimbo wa Nadi Kwan Safwa, zile za wakati ule. Cha kwanza. Cha pili, utumii jukwaa inavyopaswa. Cha tatu, mwenye huu wimbo unafahamu anajiita nani?
Mfalme.
Mfalme. Kwa hiyo unapaswa uwe kama unashindana na mfalme. Ilikuwa kawaida sana. Kuna mahali unapoteza funguo, hasa ukiwa unatupa vijembe kuongea, kurudi kuimba. Kwa mwimbaji mzuri hata akiongea anaongea kwenye funguo na anaongea kwenye mapigo ya kasi ya wimbo. Hivi ndio vitu unavyostahili kwenda kufanyia kazi ili ufanye vizuri raundi inayofuata.
Anasema sitaki kulala kwetu leo. Nasema sitaki kulala kwetu mimi. Nasema sitaki kulala kwetu mimi. Nasema sitaki kulala kwetu. Ukinipa muogo, aya, ukinipa muogo na menya na kula mie. Ukinipa nanasi na me, na we. Nasema sitaki kulala kwetu mimi. Nasema sitaki kulala kwetu yeah. Nasema sitaki kulala kwetu mimi. Ukinipa muogo. Yeah. Chini boy. Ay. Anasema sitaki kulala kwetu mimi. Ai, nasema sitaki kulala kwetu mimi. La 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 wewe. Nasema sitaki kulala kwetu mimi. Ai, nasema sitaki kulala kwetu mimi. Ukinipa muogo eh. Ukinipa muogo Yeah.
Sema sitaki kulala kwetu mimi. Ai, nasema sitaki kulala kwetu mimi. Ai, nasema sitaki. Ah. Ah, yeah. Ah. Ukinipa muhogo, ukinipa nanasi, ukinipa muhogo namenya nakula mie. Oh. La la, yeah, yeah, da, da. Oh yeah. Tan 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 da da da, da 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 tan tan. Ah. Thank you.
Asante sana. Anaitwa Hassan Chibwana.
Yep.
Jamani, majaji, naomba nisiwaingilie sana, lakini kofia kama ya kwake mwenye Profesa Mfalme. Kofia kama ya kwake Profesa Mfalme. Nisiseme sana, lakini hivi sasa moja kwa moja naomba Miss Edna, nakupa fursa. Judge Miss Edna, tafadhali.
Asante. Sina tatizo na uimbaji wako.
Okay.
Unatoa sauti na sauti yako ni nzuri yenye ladha hasa ya taarabu. Tatizo moja ni dogo tu kwamba mashairi yalikuwa sijui yamekuishia ukawa unarudia rudia, lakini katika sehemu hiyo ndogo uliyoimba umeimba vizuri.
Asante.
Asante sana. Hayo ni maneno kutoka kwake Miss Edna, Judge. Na moja kwa moja hivi sasa George Mbata, Judge George Mbata, kwa heshima taadhima.
Asante Hassan Chibwana,
Naam.
mavazi yako ni yanavutia, mazuri.
Thank you.
Toni yako katika kuimba kwa kweli ni nzuri, hakuna treble wala sio besi nzito, ni ya wastani,
Asante.
Asante sana.
na unajitahidi kuimba kwa hisia, sababu uso wako ulikuwa unatafsiri jinsi wimbo. Tatizo dogo tu, wasiliana na hadhira inayokuangalia. Asante.
Asante.
Ni maneno kutoka kwake Judge George Mbata. Hivi sasa basi moja kwa moja Mark Manji, judge ndani ya ukumbi huu kwa siku ya leo katika kinyang'anyiro cha shilingi milioni 50 kupitia TBC, nazungumzia Tanzania Broadcasting Corporation.
Hassan,
Naam.
haya ni mashindano na ni mashindano ya kuimba na yana zawadi huko mbele.
Ndio.
Kati ya vitu ambavyo tunaangalia pamoja na kuimba ni kwamba unafuata mtiririko mzuri wa wimbo kama tulivyowekea melody na beat. Sasa katikati ya wimbo nadhani ulijisahau ukaimba sana ukasahau kama kuna beat na melody juu ukapishana nayo. Sasa kaa ukiwa unafikia kwenye mashindano namna hii, ukae unaimba lakini vile vile masikio yako yawe kwenye beat na melody. Hata hivyo vingine vyote umefanya vizuri sana.
Thank you. Asante.
Asante sana. Ni maneno kutoka kwake Judge Mark Manji. Lakini hivi sasa moja kwa moja natoa nafasi ama fursa kwake Chief Judge ama Judge kiongozi. Msikilizaji wa TBC Taifa na mtazamaji wa TBC1, natumai tuko wote pamoja kwa siku ya leo ndani ya ukumbi huu wa San Siro.
Mgeni wetu wa leo anahusika na mambo ya mpira.
Ndio.
Atakubaliana kaka Jamhuri. Kuna aina wachezaji ambao wanakata sana vyenga, wanacheza na majukwaa lakini hawafungi magoli. Ndicho ulichokuwa unafanya. Manjonjo alikuwa mengi kuliko uhalisia, na ndio maana ulikuwa unatoka nje ya pigo. Ulivyokuja ulivyovaa kwa kujifananisha na mfalme, ningeona iko sahihi, lakini kipaza kilipokaa hapa umetaharuki, umeshikwa na wasiwasi. Sio wewe niliyekuona tangu usaili.
Cool.
Ingekuwa nalinganisha alama zako zimeshuka. Kitu kingine, wimbo una mashairi mengi kama sumu korogeni, lakini hatuachani, Lakini ulikuwa umebaki kwenye shairi hili, kitu ambacho labda kilikaa sawa na mwenyewe ni ile alililililililili.
Moja.
Basi tumia sauti uliokuwa nayo, una sauti ya taarab. Ondoa shaka unapokuja kwenye jukwaa, punguza vyenga, nenda kwenye uhalisia ili ufanye vizuri zaidi.
Asante.
Asante sana. Ni mshiriki namba 24 anaitwa Hassan Chibwana kwa siku ya leo, katokea mkoa wa Shinyanga. Moja kwa moja mshiriki namba 25 Aisha Rajabu, tafadhali. Msikilizaji na mtazamaji, leo ndio leo, asemaye kesho ni muongo. Kazi kwa majaji wetu wanne. Nikisema maneno haya wanasema uji na mgonjwa samaki na maji. Uji na mgonjwa samaki na maji. Maneno mazuri yako ndani ya San Siro kupitia barabara ya Sheikh Kilango maeneo ya Sinza.
Hivyo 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 hivyo.
Dunia tunapita na kuasa mwanangu, wako taukuta maisha yako kwa Mungu. Kuishi na walimwengu yahitaji uvumilivu. Ungeona kama wema machoni yasomeki, wataisoma kimoyoni wastarabuki. Kutwa nipo midomoni, wamenigeuza mswaki, wamenitoka moyoni na machoni hawasomeki, wataisoma kimoyoni wastarabuki. Hii dunia tunapita na kuasa mwanangu, wema wako utaukuta, malipo yako kwa Mungu. Kuishi na walimwengu yahitaji uvumilivu. Kuishi na walimwengu yahitaji uvumilivu. Kuishi na walimwengu yahitaji uvumilivu. Hii dunia tunapita na kuasa mwanangu, wema wako utaukuta, malipo yako kwa Mungu. Kuishi na walimwengu yahitaji uvumilivu.
Mama ni mama hata kama hana maana usisubutu kumtukana.
Asante sana. Anaitwa Aisha Rajabu kwa siku ya leo, ni mshiriki namba 25. Majaji, natumai wote tuko wote pamoja kwa siku ya leo. Moja kwa moja naomba nianze na Miss Edna.
Aisha, umependeza.
Asante.
Umeimba taarabu, inaelekea unaipenda sana, lakini sasa ukawa na pressure ya uimbaji, ni ukawa kosa kusikiliza vyombo vinavyokwenda, kiasi kwamba kuna sehemu kubwa ukawa uko nje ya biti ile ilikuwa inapigwa. Fanya mazoezi zaidi.
Asante sana. Ni Judge Miss Edna kwa siku ya leo ndani ya majaji wetu wanne. Moja kwa moja Judge George Mbata kwa heshima na taadhima.
Asante Aisha Rajab, mavazi yako ni mazuri, yanavutia, yako kitaarabu.
Asante.
Maana ya kuwawekea hizo instrumento ni kuwatunzia ufunguo wa wimbo. Sasa wewe uliimba ufunguo mwingine tofauti kabisa na hiyo melody. Pia wakati melody inaanza inatakiwa usikilize, kwa sababu ile inapigwa vipande vipande kama sentence. Sasa ulitakiwa usubiri sentence iishe, halafu uanze na sentence mpya na wewe uanze kuimba, lakini ulianzia sehemu ambayo haikuwa sahihi. Jitahidi sana kusikiliza melody ili uweze kupata ufunguo wa wimbo.
Sawa. Sawa.
Asante.
Asante sana. Ni Judge George Mbata, moja kwa moja Mark Manch. Tafadhali, watu wanahitaji mchango wako kwa siku ya leo.
Aisha, pamoja na ulivyopendeza vizuri, lakini kwa kweli wimbo huu hukufuata kama ambavyo wimbo ulitakiwa ufuatwe. Umekuwa unabadilisha badilisha key kila wakati katikati ya wimbo, na kwa wakati mwingi sana ulikuwa unacheza nje ya mapigo. Sasa mimi nadhani ufanye mazoezi ya ziada ili uweze kusikiliza kwa makini wimbo unavyoanza, lakini vile vile ujue nafasi gani unaingia wakati wowote ule katikati au mwanzoni mwa wimbo.
Sawa. Asante.
Asante sana Judge. Moja kwa moja Judge kiongozi Ras Innocent Nganyagwa.
Ukiendelea kutumbuiza kama ulivyotumbuiza leo, na uona mlango wako wa kutokea nje ya shindano kwa sababu ya vitu vitatu. Unajaribu kuwa shabiki kulikoni kuwa mwimbaji. Ulipoanza kwa kucheza, ulicheza vizuri sana, lakini ulivyoweka kipaza mdomoni ilikuwa sio. Kuna tofauti ya unapotaka kuimba nota za juu na kupayuka. Ulikuwa unapayuka. Sasa kwenye taarab matashtiti yanatakiwa yaendane na uwezo. Anaimba wimbo huu anajiita jike la simba. Sasa wewe ulikuwa sijui swala au digidigi sijui, kafanyie marekebisho.
Moja kwa moja mshiriki namba 26 tafadhali.
Hii dunia tunapita na kuasa mwanangu, wema wako taukuta, malipo yapo kwa Mungu. Kuishi na walimwengu yahitaji uvumilivu.
Namna hii.
Sana. Asante sana. Anaitwa Naima Mwinyi, amevaa vazi la mama na akavaa vazi la Isha, namaanisha mtoto. Lakini mimi ni Mariam wa Migomba, nisingependa kuwa judge moja kwa moja. Hivi sasa naomba nielekezee jicho langu kwa majaji Mark Manj, kwa heshima na taadhima. Mark Manj.
Umekaa kitaarabu kabisa na kwa kiasi kikubwa tena umeimba vizuri
Thank you. Asante.
wimbo wako. Kasoro tu sauti yako ulikuwa umeiminya sana.
Sawa.
Jitahidi sauti yako ongeze wimbo ili hadhira iweze kusikia wimbo unaimba kitu gani.
Sawa. Sawa.
Kwa hilo tu.
Asante sana, ni Judge Mark Manj kwa siku ya leo kupitia maoni na ushauri kwa washiriki wetu. Kama ambavyo niliweza kuambia washiriki wetu wako takriban 40, lakini hivi sasa moja kwa moja naomba nielekeze kwake Judge George Mbata.
Asante Naima.
Asante.
Umeichangamsha hadhira.
Asante.
Nadhani wewe mwenyewe ni shahidi. Vazi lako ni zuri.
Asante.
Umejitahidi kutawala jukwaa. Katika uimbaji wako kuna tatizo moja kidogo kwenye maanguko ya wimbo. Yaani tuseme silabi moja au mbili ya mwisho katika kila sentence au cadence kwa lugha ya kitaalamu.
Ndio.
Ulikuwa unavuta sana mpaka unaangukia kwenye key ambayo sio hiyo. Unatakiwa uvute lakini uangukie kwenye key hiyo hiyo. Kwa hiyo jitahidi sana kuangalia hilo.
Sawa.
Asante.
Asante sana, ni maoni na ushauri kutoka kwake Judge George Mbata. Moja kwa moja hivi sasa Miss Edna, kwa heshima na taadhima.
Naima, ushauri wangu kwako ni kwamba wakati unaimba unaweza kuwa na ishara fulani hata ya mguu kufuatia ile mdundo wa wimbo, ili usije ukakubwaga ukaenda tofauti, kwa sababu hata ukiimba vizuri kama utakuwa nje ya biti, ina maana utakuwa umepoteza pointi.
Ndio.
Basi jitahidi kwa kile unachokifanya kiwe cha usahihi zaidi kwa kufanya mazoezi.
Asante.
Asante sana. Anaitwa Miss Edna. Moja kwa moja hivi sasa kwake Chief Judge ama Judge kiongozi anaitwa Ras Innocent Nganyagwa. Unajua kuna majina ukiyatamka vile ipasavyo, basi mwenyewe anaweza akakwambia respect.
Naona vitu vitatu kwako.
Ndio.
Una karibu kila kitu, lakini katafute ujuzi zaidi.
Sawa.
Unafahamu njia za kuimbia taarab zinaitwaje? Zinaitwa nahma. Ziko nyingi: bayati, sika, ijazi, ijazi duka, silka, swabaha, ajen, narwandi, girka. Sawa eh? Kwa sauti yako ilivyo, ukipata mtu anaweza kukupa siri ya kunyumburika na nahma za taarab, hakika utakuwa mwimbaji mzuri sana, na ukiondoa matatizo ya pumzi. Na unapoimba kuna wakati mwingine unauianisha, ni muda wa kucheza na muda wa kuimba. Lakini mimi binafsi yangu, hata usiposhinda katika mashindano haya, na kuona utakuja kuwa nyota mkubwa katika kuimba taarab.
Moja kwa moja hivi sasa Rehema Salum, tafadhali kwa heshima taadhima. Mshiriki namba 27.
Hii dunia tunapita na kwanza mwanangu, wema wako utaukuta, malipo yako kwa Mungu. Kuishi na walimwengu yahitaji uvumilivu.
Niko midomoni, wamenigeuza mswaki, wamenitoka moyoni na machoni hawasomeke. Mtaisoma kimoyoni wasara uboke. Hii dunia tunapita na kwanza mwanangu, wema wako taukuta, malipo yako kwa Mungu. Kuishi na walimwengu yahitaji uvumilivu. Kutwa niko midomoni, wamenigeuza mswaki, wamenitoka moyoni na machoni hawasomeke. Mtaisoma kimoyoni wasara siumbuki.
Asante sana. Anaitwa Rehema Salum. Naomba niseme majaji kazi kwenu. Wakati huo moja kwa moja naomba Judge George Mbata kwa heshima na taadhima kwa siku ya leo. Jamani, raha.
Asante sana Rehema Salum. Kwanza nakupa pole kwa sababu ulihangaika sana, ukawa unatafuta jinsi ya kuanza, uanzie wapi. Na ulihangaika sana kwa sababu ulishikwa na hofu kabla. Naomba utoe wasiwasi. Usikiza melody, yale maanguko ile yanapoanza mara ya pili uanze kuimba. Kitu kingine, umeitumia vizuri sauti yako. Una sauti nzuri sana, ni ya taarabu, na umeitumia vizuri sana sauti yako.
Asante, asante,
Kwa hiyo toa wasiwasi, ujue mahali pa kuanzia. Asante.
Asante sana. Ni maoni, ushauri kutoka kwake Judge George Mbata. Na hivi sasa moja kwa moja naomba Mark Manch, Judge, kwa heshima yako kwa siku ya leo ndani ya ukumbi huu wa San Siro.
Rehema, umeimba vizuri na mpangilio wa uchezaji wakati unaimba umejipanga vizuri. Kasoro tu nadhani wakati mwingine unajisahau, unavuta mno kiasi kwamba unaweza kupishana na wimbo au beat au melody ambayo inakwenda nayo, lakini kwa kiasi kikubwa kwa kweli umenifurahisha mimi kama jaji.
Asante sana. Moja kwa moja Miss Edna, kwa heshima na taadhima kwa siku ya leo.
Na mwanangu, yaani nashindwa hata kuamini macho yangu kama ni wewe uliokuwa unaimba. Yaani nilikuwa nahisi Isha ameingia ndani hapa anaimba wimbo wake. Hongera sana.
asante.
Sina cha kukushauri zaidi ya mazoezi.
Asante sana Miss Edna kwa siku ya leo. Katika majaji, katika jopo la majaji wanne ama takriban wanne hivi sasa, basi moja kwa moja anaomba Chief Judge, jaji kiongozi, kupitia maoni yako. Mwanzo ulikuwa una shavu la kushoto, sijui sasa una maoni gani na ushauri gani kwako?
Nilikuna shavu kwa sababu mahususi. Ningekuwa na bendi ya taarab ningeshakupa mkataba. Kiukweli. Kwa sababu gani? Unachohitaji kujifunza ni tekniki tu za kutumia microphone. Kwa sababu hauko kwenye bendi labda inakusumbua. Lakini nikikuangalia unavyoimba na waona wasanii wakubwa watatu wa taarab. Nikianzia sasa hivi namuona Isha ndani yako, nikirudi nyuma namuona Bi Shakila ambaye jina lake anaitwa Tatu, Saidi ndio jina lake halisi. Kama ambavyo Isha ni anajiita ni wa kwanza kwenye kabila yake kuimba taarab, yeye yule ndio Mnyiramba wa kwanza kuimba taarab, japokuwa kakulia Tanga. Lakini nilikuwa namuona mwimbaji mmoja wa zamani anaitwa Mama Lodi, alikuwa Tanga. Alianzisha kikundi kinaitwa Raha Till Fuad, raha mpaka kwenye nafsi. Ikasababisha wanaume waanzishe Shababu Al-Watan ili washindane naye. Ukiendelea unavyoendelea, ukaongeza mazoezi, nafikiri katika top 3 kama ukienda hivyo hivyo kule mwisho, naona kama milioni 10 na kunukia. Na kutabiria heri.
Asante sana. Ni maneno kutoka kwake Chief Judge, Chief Kiongozi kwa siku ya leo. Hatuna la ziada. Ningependa kutoa shukrani kwa majaji wetu wote ambao tuliweza kujumuika nao kwa siku ya leo, bila kusahau crew nzima ya Tanzania Broadcasting Corporation.
Kalunde Band miaka 800.
Mimi naitwa Mariam Mwamigomba, Mami Originali.
Na mimi ni Manju wa muziki.
Masudi. Masudi.
Kwa niaba ya mafundi wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, tutaonana wiki ijayo kwenye Club Raha Leo.
Yote ni majaribio Mungu aliyoyapanga, sijisifu kwenda mbio, ya nyuma sio mjinga, ngoje maishirio, mimi nimeshajipanga.
Vimba, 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 Fazile vimba.
Ni wakati wa Club Raha Leo Show. Oh yeah! Onesha uwezo wako kwa kipaji chako, serebuka, burudika, tajirika na kitita. Milioni 50 kushindaniwa ndani ya Club Raha Leo Show. Burudani makini pia kupitia TBC.
Cheza rumba, cheza twist na salsa, mziki wa pop na kuimba taarab.
Hello.